Hisia zilitanda katika makafani ya hospitali ya Naivasha huku familia za waathiriwa wa ajali ya barabarani wakimiminika katika hospitali hiyo ili kutambua miili ya wapendwa wao.
Idadi ya waliofariki kwenye ajali hiyo sasa imefika watu 17 baada ya majeruhi wengine watatu kufariki wakipokea matibabu.
Kundi moja la shirika la Msalaba Mwekundu limeweza kupata painti 102 kutoka kwa wahisani mjini Naivasha.
Biwi la simanzi liligubika makafani ya hospitali ya Naivasha baada ya familia za waathiriwa wa ajali ya basi la chuo kikuu cha Pwani kufika katika makafani hayo ili kutambua miili za jamaa zao. Maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Naivasha waliokita kambi katika makafani hayo waliwasaidia jamaa za waathiriwa katika shughuli za kuwatambua wapendwa wao.
As per now, what's going on, at least we are trying to be able at least to identify by setting up a tracing desk so that those who have been affected, they can come and report to the missing relative.
Familia ya John Kamau, dereva wa matatu la chama cha ushirika cha Kukena, alisema ni siku ya huzuni kwa familia baada ya kuitambua mwili wa dereva huyo. Margaret Wanjiku kutoka sehemu ya Gitare eneo la Gilgil ni mama mwenye huzuni kuwa ni mwanawe alikuwa katika basi la chuo hicho.
Hapa hospitalini nilipata madaktari wakiwa busy sana kushughulikia wenye walikuwa wamepata hiyo accident, na by the time nilitoka hapa saa 4 sikuwa na ripoti kamili ya kwamba mtoto wangu amepass. Na asubuhi mapema nikapigiwa simu na nikaambiwa nikuje, na nikakuja mpaka hapa hospitalini. Kufika nikaingia na nikapata kuidentify.
Mwanawe alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika chuo hicho.
To the hospital, we were able at least to provide first aid to those who have been affected and also to help in terms of blood drive or mobilization of the blood. So far, we have collected 102 blood that have been collected by the public, and we'd like to thank them for that generosity.
Wasimamizi wa chuo kikuu cha Pwani wakiongozwa na naibu chansela katika chuo hicho Profesa Mohamed Rajab alisema wanafunzi 8 wamelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Wengine 21 wako chini ya uangalizi wa madaktari katika hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha na wawili wamelazwa katika hospitali ya Nakuru.
24 of our students, 62 who were in the other bus, and the others who were injured in the bus which was involved in the accident were taken to Egerton University yesterday.
Aidha, alisema chuo hicho kinajiandaa kuwahamisha majeruhi hadi katika hospitali ya rufaa ya Kilifi kutumia treni ya SGR.
Wale 7 na wengine ambao wamepata majeraha madogo madogo, tuzidi kuwaombea.
Counseling sessions are very important so that because also the students wale wamefariki hawatoki Kilifi peke yake, wanatoka Kenya nzima.
Timothy Kipnusu, Dira ya Magwiji.